Ni aje, mambo vipi? Na karibu tena kwenye BIN K TV Online, nikiripoti hapa uwanjani. Langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza, nikiwa na kocha wa African Lion ambaye ataweza kutuambia furaha yake na anaposhika hilo kombe anasikia nini ama anafikiria nini. Mambo vipi kocha?
Salama.
Vizuri sana.
Ya, kama kawa.
Tuambie, tunakuona kabisa una smile, unacheka.
Ya.
Eh? Tuambie.
Yaani kiufupi na furaha ambayo imepindukia sana kwa sababu kila kocha kawaida yake anapopata kitu kama hichi hapa, ngoja kwanza nikibusu. Kitu kama hichi hapa ni furaha sana kwa kocha, imeonyesha tumeimprove kwa namna moja au nyingine. So ningeweza kuambia watu kwamba Africa Lion tuna furaha ya kutosha na kitu kama hichi hapa guys, 2024.
Tuambie mchezo ulikuwaje na kitu gani ambacho kilikukata kipindi mko kwenye mchezo? Unaweza kutuambia pia.
Yeah, kama kocha hakuna kitu ambacho kinaumiza kwamba umemiliki mchezo alafu unafungwa goli ambazo zinaingia kwa namna ambayo mimi mwenyewe nilikuwa ninafaa nikiangalia ilikuwa inanihuzunisha sana, lakini Mungu amesaidia, tumewin, tumeonyesha kwamba tulikuwa tumemiliki mchezo na bahati nzuri tumepata goal na kitu ndo hichi hapa kama unavyokiona.
Tumeona kwenye timu yako kumetoka MVP, kumetoka golikipa bora, kumetoka mchezaji bora pia. Wewe kwako kama kocha hilo linakufunza nini?
Kwa kawaida kama umepata golikipa bora, umepata mchezaji bora, imeonyesha kwamba timu ni nzuri. Kwa upande wangu imeniambia kwamba kile ambacho nilikuwa nawafundisha kama magolikipa, kama wachezaji, at least tumepata karibia ni tatu, ni kama sijakosea, beki bora, tumepata mchezaji bora na golikipa bora. Imeonyesha kwamba timu ambayo tumeifunza na ambayo tunaenda kuifunza ni timu nzuri ambayo imepata vipaji na vipaji vinazidi kuinukia. Asante.
Vizuri sana. Neno mmoja kwa wachezaji wako pia na mashabiki na wadau ambao wanakujaga kushangilia timu yenu ya African Lion.
Kwanza mashabiki wa African Lion, mimi nipende kuwashukuru sana kwa kitu ambacho mmeonyesha leo kuja kutusupport. Kwa japokuwa tumepitia vipindi vigumu, lakini mmekuja mmetusupport. Tumefungwa tukagomboa, tukafungwa tukagomboa, at least tumepata ushindi. Nipende kuambia muwe na moyo kama huo, tunaahidi tutazidi kufanya vizuri, mambo mazuri yanakuja huko mbele. Asante sana.
Vizuri sana. Nikushukuru kwa muda wako kama coach na tuambie kuhusiana sasa na hili hapa, hili lidude hili. Linaenda wapi hili?
Ya, kama kawaida mimi sina mtu ambaye naweza nikajibu kwa jambo kama hili. Nafikiri viongozi wangu wana majibu kwa sababu ya kitu kama hicho, kwa sababu wenyewe ndo wanajua jinsi ya kuhifadhi na matunzo yake.
Wewe ushafanya kazi yako.
Kazi yangu nimemaliza uwanjani, wachezaji wangu wamefanya vizuri, tumepata ushindi basi.
Vizuri sana, nikushukuru kwa muda wako na karibu tena kwenye BIN K TV Online.
Asante sana.